Na wakazi wa eneo la Karimenu walioondolewa kwenye ardhi yao ili kutoa nafasi ya ujenzi wa bwawa wameibua tetesi kuhusu kucheleweshwa kwa fidia. Wakazi hao wanalalamika kuwa miaka 6 baada ya mashamba yao kutwaliwa bado wanasubiri malipo, kama anavyotuarifu Marian Nyambura.
Mradi wa kurejesha hadhi ya vyanzo vya maji katika bwawa la Karimenu, Gatundu Kaskazini, umeanza rasmi ili kuongeza kiasi cha maji katika bwawa hilo na kukabiliana na kiangazi.
It will be a series of events, green infrastructure, which means terracing, community education and sensitization, fruit trees, other types of very precious trees. We shall be able to work with the communities for the benefit of everyone.
Hata hivyo, baadhi ya wakazi waliotoa mashamba yao kwa serikali ili kutekeleza mradi huo wanateta kuhusu miradi kuendelezwa bila wao kufidiwa na serikali.
Wanatupeleka hivi, wanatupeleka hivi, wanatupeleka hivi. Kwa hivyo hii mradi inatusumbua sana. Sasa wale wa mashamba yao yalichukuliwa. Hii mradi imetufinya kabisa kabisa. Hata hatujui tutafanya nini. Manake unaona sasa tulikuwa tunatarajia CS atakuja ndio tuulizane maswali na yeye hapa. Atuambie kwa nini walitudanganya mwaka jana, sio mwaka hii, mwaka jana mwezi wa 4 ati kuna pesa iko kwa bank ya hii mradi. Hata kupanda hiyo miti ni tunaona tu ni kama sisi watu hawatuoni na hawatujali.
Serikali ilifanya mazungumzo na wakazi mwezi Aprili mwaka uliopita. Baadhi ya wakazi walipata fidia.
We have compensated where the water is, but we have not compensated an area that we usually call the buffer zone. The valuation has been done, the figures have been established. We've submitted those reports to National Land Commission, and we expect any time now National Land Commission should commence the process of now disclosure, and we move forward to the next steps of compensating the affected persons.
Bwawa la Karimenu linasambaza maji kwa wakazi wa kaunti za Kiambu na Nairobi. Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.